Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri. Location anaonyesha pale Uganda, manake hizo picha ni zile picha ambazo alipiga akiwa kwenye event ya Uganda. Picha moja, picha nyingi sana hapa, ameweza kupost picha kama 10 na akiwa katika muonekano tofauti tofauti na ndugu, marafiki na majamaa na bodyguard wake namuona kwa pembeni bila kukosa. Alikuwa ni full package tunasema. Zari the Boss Lady, mwanamke mmoja safi sana, anaishi maisha ya kifahari. Zari the Boss Lady kwa madada ambao wana maisha fulani classic, maisha fulani tunasema tunaweza kusema kwamba ni first class, basi Zari the Boss Lady yupo, anaenjoy maisha. Zari anaweza kufanya chochote as long as ana pesa ipo. Zari chochote anaweza kufanya. Kwa hiyo anaweza kaishi maisha ambayo anaishi hata kina Kim Kardashian, kwa sababu pesa pia naye anayo. Akisema kama mimi acha nianze kutumia pesa vibaya rafu niweze hata kama nafilisika fresh, anaweza kwa sababu yuko vizuri pia, unajua na pesa pia anazo. Ndio maana aliweza kuambia kina Timange kwamba yani mimi naweza kununua apartment za wanangu, naweza kununua magari, nishindwe kununua vimkoba vya milioni 4, milioni 5, milioni 10 kweli? Like serious? Unajua zile inaitwa ni chop life. Zari the Boss Lady bana, kutoka kwa wa Instagram ameweza kuposti picha kama 10 hivi kwenye event ambayo ilikuwa inafanyika kule Uganda. Akapendeza sana mtoto huyu, na anapendaga hii hapa dress nyeupe hii, anazipenda sana Zari the Boss Lady. Ndio maana kulikuwa na mapati ile white, Zari all white party kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma. Kwa wale ambao wameweza kufuatilia Zari sasa hivi hawezi akajua, lakini Zari alikuwa na ma event hayo, alikuwa anafanyaga nchi tofauti tofauti, na hapa Tanzania alishawahi kulifanya alipokuwa na Mondi na Uganda, wapi, yani sehemu nyingi tofauti tofauti shafanya Zari White Party. Lakini pia hapo nakaa kavaa dress nyeupe kapendeza sana, zinamkaa fresh mno, anakuwa beautiful. Amekuja kupost hizo picha, akapendeza kabisa kwenye muonekano mmoja safi, muonekano makini, mali ya kwenda. Ukimwangalia hapo mwanamke anasema kwamba da, kuna wanaume wanapata bahati ya kumiliki watoto wazuri jamani. Akasema kwamba simply living life, asema chop life Sunday in 256 with my in-laws. Akawatag pale kwamba ilikuwa ni maisha fulani ambayo walikuwa wakienjoy walipokuwa huko Uganda siku ya Jumapili. Anasema kwamba with my in-laws, na mashemeji zangu. Akamtag pale anaitwa Eddie Chuen, Lutiz Edwin na Channel Sofia. Hao ndo marafiki zake aliokuwa nao kule, mawifi, mashemeji na ndugu na jamaa wengine wa karibu. Baada ya kuwa wamesema hivyo, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana wakimkubali sasa Team Zari, wakija kutia neno hapa wakisema kwamba yes, uliua sana. Huyu hapa sasa kwamba angel of mine, Zari Nation anamuita malkia, malaika wangu Zari the Boss Lady. Huyu akamwambia kwamba you are so beautiful, wow. Zari akamwambia kwamba thank you my gorgeous queen. Bado akamwambia you are so beautiful, wow. Zari akamwambia kwamba thank you my gorgeous queen, I love you. Wasema kwamba Queen Zari, wasema kwamba but why did she unfollow you while you guys are good. Huyu hapa anaitwa DJ Ziher anaambiwa na huyu anajiita Tricia, kwa nini Zari alikuwa ni follow wakati bado wenyewe ni marafiki wazuri? Wanasema kwamba it's a vibe damn. Zari akamwambia kwamba always vibe. Wanasema kwamba basi yule mwenye midevu aliyevaa pama nilijua ni H Baba. Wanasema kwamba mrembo wetu mwenyewe. Wanasema kwamba I just love her. Wanasema washa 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 wakimbize. Wanasema kwamba it's that security led that keep catching my attention. Wanasema kwamba you're so beautiful queen, a beauty. Wanasema kwamba it's the energy for me. Wanasema kwamba kama ni kumjaza mtu basi hatoboi, kama ni kumuliza mtu TZ hapo umeua. Zari the Boss Lady uko vizuri sana. Wanasema kwamba girl on fire, love you mom. Wanasema kwamba madam mzuri wewe, sijawahi kuona. Don't go minus meeting me. Boss lady, madamu wa mie, nakupendaga sana wewe, nakupendaga sana wewe. Wanasema kwamba madam kama madam Zari the Boss Lady, hauna gabaya wewe, siku zote ni mzuri. Hao ndo wanaitaga na umbea, wanaanza kusema kwamba oh, unajua Diamond asiva anataka kufanya hiki na hiki. Umemuona Diamond ameposti marangi ya orange. Hao ndo wanakujaga wanaanza kucomment ya hiyo. Wanasema kwamba I always fall back, try me. Wanasema kwamba Anasemaje huyu? Anasema kama ni moto Malkia wewe, Zari mzuri bana, sijaonaga bidada mzuri kiasi hichi tena aliyezaa watoto watano duniani, hakuna hata moja. Hata hao mastaa wa nje mnaita sile kina Kim Kardashian, Beyonce, nani, hawamfikii Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari amezaa watoto watano lakini still ni mzuri sana. Kwa hiyo msimlinganishe Zari na hao watu wengine wote. Lakini point fulani hivi eh? Kwa sababu unajua mastaa wengi duniani, kwanza mastaa wengi wanakutaga wanazaga sio kwa njia ya kawaida, wanakuta wanazaa kwa operation, wanatoa watoto, wataki kuzaa kwa njia ile ya kawaida. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kazaa watoto watano, lakini still anaonekana ni mrembo. Kwa hiyo nakwambia hata kina Beyonce au kina nani, Kim Kardashian ambao hawana hata watoto watano, lakini Kim Kardashian ana watoto kama watatu, kama sio watatu wanne. Ukiona pia anaweza kuwa ni mrembo zaidi. Wasema kwamba aliyekufanya hii makeup ndo akufanye siku zote, maana umekuwa mcute than baby face. Haters zinaona wanavyoteseka huko. Wasema whatever that's you are doing that's making you grow like this, please do not stop doing it, Zari the Boss Lady. Wasema hii makeup ipo fire sana, amekupatia sana, hasa wanja wako umependeza sana kipenzi. Wasema kwamba Mama T with the vibe, we love you so much, no bad blood at all. Wanasema kwamba nikajua chibaba duniani wawili wawili kweli. Wanasema kwamba it has been a positive outcome and earning enormous throughout my experience. Okay, matangazo haya kumbe. Wanasema hi sister Zari, samahani, naitwa Maua, ni binti, naomba unisaidie kazi au kupata kazi nchi yoyote walipo jamaa zako ili niweze kujikimu kimaisha mimi na familia yangu. Nitashukuru sana kama utanisaidia kupata kazi. Nimekuona ni mdada mzuri mwenye roho nzuri, naomba msaada wako dadangu. Wasema Mama T Oyina Engelio, if you know you know. Wasema kwamba ulijua kumbe ni nani chawa yule. Wasema kwamba nakupenda bure, nakupenda sana Zari the Boss Lady, kipenzi changu. Nakupenda sana Zari the Boss Lady, kipenzi changu. Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Hajawahi kukuangusha hata siku moja Zari the Boss Lady. Ni mzuri. Wasema kwamba kipenzi, nakuelewa mno sana, nakuelewa sana. Siku zote hujawahi kuniangusha. Makeup imesimama mahara pake. Wewe uko vizuri sana Zari the Boss Lady. Hizo jamani ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Brace.